Nitumie fursa hii kuwapongezeni sana sana kwa kuendelea kupata hati safi, lakini kwa kuendelea kupunguza hoja na kufikia kuwa na single digit. Jambo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Imekuwa ni kiu yetu ya muda mrefu, lakini sasa tumeweza kuifikia. Taarifa hizi za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ina tafsiri nyingi sana, ina tafsiri kubwa sana, inaainisha mambo mengi sana. Kama ambavyo nimesema, kwa mwananchi kule ukimwambia hati chafu, maana yake ni kwamba mmekula pesa. Ukimwambia hati safi, maana yake mmekuwa waadilifu, mmeweza kusimamia matumizi ya pesa kama zilivyopangwa. Sasa mkipata hati chafu, maana yake nini? Maana yake sisi huku ndani kuna watu ambao tunawaona ndio wamesababisha na kuna watu ambao tunaona ndio wamekula hiyo pesa. Lakini kule nje sisi watu wote ambao tuko huku ndani, kila mtu akionekana anahisiwa kwamba yeye amekula pesa. Kwa hiyo inategemea nani yuko wapi. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wanaona watumishi wote, CMT yote wamekula pesa. Lakini wananchi kule wanaona mpaka waheshimiwa madiwani kila mtu kule ndani amekula pesa. Sasa na kinyume chake kwamba tukipata hati safi, maana yake sisi wote tunaonekana tumewajibika. Na ndio ukweli kwamba tunapopata hati safi maana yake inaonyesha kwamba iko coordination kubwa miongoni mwetu. Kuanzia idara zetu kule ndani, maana yake idara zinazungumza lugha moja, idara moja na idara nyingine. Kwa sababu hoja hizi zinatokea wapi? Kwenye zile idara kama ambavyo tumeziona hapa. Kwenye issue ya watumishi, taarifa kutosomeka maana yake zinaoriginate kwenye idara ya utumishi. Idara hizi za manunuzi za changamoto sio za risiti, sio za manunuzi sio kwa risiti, sio na nini, zinatokea kwenye idara za manunuzi. Hizi zingine za nini zinatokea kwenye idara za fedha. Sio issue za elimu zinatokea kwenye idara za elimu. Kwa hiyo ukiona tuna hoja chache hivi, maana yake ni kwamba idara zetu zinafanya kazi kwa kushirikiana, lakini pia zinasomana. Lakini nini maana yake pia? Maana yake pia kama idara zile zote zinazungumza lugha moja, maana yake pia waheshimiwa madiwani na CMT wanazungumza lugha moja. Nini maana yake? Maana yake watu wawili hapa, watu wawili, CMT iko chini ya mheshimiwa mkurugenzi, lakini waheshimiwa madiwani wako chini ya mheshimiwa mwenyekiti. Maana yake mwenyekiti na mkurugenzi wanazungumza lugha moja, lakini pia madiwani na CMT pia wanazungumza lugha moja. Ndio maana yake, ndio tafsiri yake. Kwa hiyo uchache wa hoja maana yake unadhihirisha namna ambavyo tunafanya kazi kwa karibu, kwa pamoja, lakini pia kwa mashirikiano makubwa. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwapongezeni sana sana kwamba jambo hili si jambo dogo, jambo hili ni jambo kubwa.